Mtazamaji wa Global TV, umeona ni Sakorumba Le Babas ambaye leo hii siku yangu mimi naikamilishia katika mto huu wa Kilombero ambao hapa tupo maeneo ya Ifakara, na moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nije huku Ifakara ni kuongea na mgombea wa ubunge wa jimbo la Ifakara mwaka 2015 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye kura za wananchi hazikutosha, lakini kura za chama zilimwamini na kupewa kura nyingi sana kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015. Wapi aliteleza? Changamoto ilikuwa ni nini hadi Lijuakali kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupata nafasi ya kuwa mbunge hapa? Kwa takwimu inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipata kura nyingi sana katika jimbo hili la Ifakara.
Ndio, aliongoza kuliko wagombea wengine hapa.
Kwa nini unahisi?
Kura 49 karibu na 400, anayefuata na 49 na kitu. Ni kwamba sisi tulizunguka, mimi nilikuwa mgombea ubunge lakini nilipewa jukumu kubwa la kumwombea kura Rais Magufuli.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea na bango kila kijiji. Kabla hujajiombea kura unaweka bango, unasema mnamuona huyu? Kawa waziri miaka 20, hajawa fisadi, mchagueni. Atapambana na rushwa mkali. Kwa hiyo mchagueni. Wakamchagua kwa kweli, pamoja na mzee Lowassa kuja hapa tarehe 23 mwezi wa 10, siku mbili kabla ya kufunga kupiga kura za uchaguzi mkuu, kuvuruga hapa na upepo na nini, lakini Mheshimiwa Magufuli alishinda kwa kura nyingi. Na kwa sababu alisema maneno pale, alitupa kama dakika 3 za kusema kabla yeye hajasema. Tukasema habari ya daraja, tukasema barabara ile kutoka Kidatu inaunganisha sasa itaenda mpaka Ulanga, Songea huku. Baadaye tulivyosema, rais akasema nimekusikiliza Asenga, nitazifanyia kazi. Watu wakapata imani kutoka kwa rais. Na maana rais akapata kura nyingi zaidi kuliko mgombea yote mwingine. Hii tunashukuru Mungu pia tulipata zaidi ya kura 44,000.
44,000. Hii ni Wibaki 2020. Watu wanataka kujua kilichojiri mwaka 2015 katika jimbo la Ifakara, hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanajiuliza mlikwama wapi, hasa wewe uliaminiwa kubeba ile bendera, kwa nini ulipoteza nafasi hii akachukua Lijuakali kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Wapi mlikwama?
Ukweli vurugu zilikuwepo nyingi sana na sisi mpaka leo tunashindwa kuelewa, kwa sababu unatazama kura Rais Magufuli ni wa CCM, mimi ni mgombea wa CCM, kura zetu zinalandana, alafu anatokea mtu mwingine anamzidi kura Lowassa, wakati Rais Magufuli kamzidi kura Lowassa.
Okay.
Sio kama unanipata?
Na kura
Rais Magufuli kapata kura nyingi kuliko mtu mwingine hapa
na mgombea wake pia alikuwa na kura zinakaribiana na yeye, lakini matokeo yakawa tofauti.
na yeye. Hey, tukashangaa sisi kitu hakiwezekani. Ukimwambia mtu yeyote 2015 hapa kwamba kuna mtu angepata kura zaidi ya Rais Magufuli, wakati yule Lowassa mwenyewe ndo amekuja kumwombea kura mbunge, kunyanyua mkono juu, halafu mbunge apate kura zaidi ya Lowassa, haikubaliki. Ile yaani haingii kichwani. Ndio maana tunasema kuna mazingira yale tulikataa kuendelea na yale matokeo, hatukukubali kuendelea na yale matokeo.
Kwa hiyo unaamini kulikuwa kuna nafasi ya kwenda mahakamani, hamkuona kwamba pia hiyo ni nafasi?
Na tulienda mahakamani, jambo liko mahakamani, hapa maamuzi yalitoka, hatukufanikiwa kushinda, lakini baadaye tukaona rais ametupa nafasi ya kufanya kazi kwenye serikali, uteuzi, tukasema rais maybe hapendi kuendelea na haya madude ya kesi, tukafanya kazi kwanza.
Ilikuwaje baada?
Tupiga kazi Rombo kule, ndio maana unasikia leo vijiji 68 vyote vinamuunga mkono Rais Magufuli.
Okay. Of course wewe ni katibu tawala wa wilaya ya Rombo na huko tutafika, lakini hapa pia mwaka 2015 wakati wa campaign, ndio maana tupo eneo hili, lilikuwa ni moja kati ya sehemu ambazo zilikuwa zina changamoto kwa wananchi hasa kwenye kuvuka, na ulikuwa ukijinadi mara kadhaa jukwaani kwamba ni kero ambayo utaanza nayo ya kwanza. Sasa kuna awamu ya 5 ambayo ilipewa ridhaa ya chama chako, japo wewe haukupewa ridhaa na wananchi ya kuwa mbunge hapa. Je, kuna mabadiliko yoyote kwenye mto Kilombero?
Mabadiliko yapo, mabadiliko kama unavyoona unasema, ukiangalia pale kama nilivyosema ndio watu walikuwa wanavuka na pantoni. Pantoni unajua lile lilikuwa linavuka na lishai kuzama hapa. Hata hivyo tunavyozungumza nafikiri huku chini bado kuna pantoni lipo. Lilizama na watu na likaua watu na ilikuwa zaidi ya mara moja. Na sio mara moja, imeua watu zaidi ya mara nyingi. Ilikuwa watu wanavuka magari na pantoni linageuka linazama huku chini, kuna kina kirefu sana. Mpaka kutoa wanakuja wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye ilani ilikuwepo. Kwa hiyo Rais Jakaya kati anamaliza akaweka jiwe la msingi, ujenzi ukaanza. Na waziri alikuwa Magufuli wakati ule ujenzi. Akaanza nalo speed alivyokuwa president, ndio unaona vitu kama hivyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo amesaidia sana kwanza hata kutunza mazingira katika eneo hili, kwa sababu maji haya tunaambiwa 60% inalisha kwenye bwawa la Nyerere ambalo Rais Magufuli anawekeza karibu trilioni 7 kuzalisha umeme pale ambao megawatt zaidi ya 2000 kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo sikwambie mtu, hii ni alama pekee ambayo iliwekwa na Rais Magufuli katika nchi hii. Na ndio maana waziri wa ujenzi alipokuja hapa, wananchi walisema hapa ili itwe tu hilo daraja la Magufuli, lisiitwe daraja la Kilombero nini bana, mpeni jina lake, vitu vyote vinaitwa majina ya watu. Rais akastuka hapa kama akawa elewelewe hivi akasema lakini mmenistukiza, akakubali. Ndio maana unaitwa daraja la Magufuli kuanzia leo. Unaona watu wanavuka na basikeli, wakulima wale wanavuka na bajaji, wanaenda kwenye mashamba yao huku. Zamani ilikuwa akipita hapa na basikeli anatozwa, akipita hapa na bajaji anatozwa, akipita na gari anatozwa, hata kwa mguu kuvuka.
Wanatozwa, wanalipia diesel, wanachangia diesel. Kwa hiyo unaona zile gates zile kutoka pale kwenda pale ni hatari. Na viboko walikuwa yani hapo kikao unaona boko anatoka wanapuliza mamba na nini, hatari.
Mmoja kati ya vitu tunavyojiuliza sasa, hiyo kero imeisha. Unaporudi kwa wananchi unaenda kusema nini?
Hata kusema Chama cha Mapinduzi kinaahidi na kutekeleza tu. Mimi Ifakara hapa nyumbani, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Tunaambiwa Magufuli pale alinipa mimi dakika 3 za kusema kabla hajasema kuomba kura. Mimi nilisema hivi vitu haraka haraka. Akanipongeza pale akasema nimekusikia na tutavimaliza. Tumepita kule kote mzee, umeona kutoka Kidatu kuja Ifakara, daraja lile, barabara inatengenezwa na makaravati yanatengenezwa. Ijapokuwa unaona kwamba kuna watu wanatumia hiyo mambo kisiasa. Wengine wanasema eti ni wao wanafanya, sijui rais kachukua trilioni 1.5 kaiba. Upuzi mtupu, mambo ya kipumbavu kabisa. Na sisi tunatumia nafasi kumwomba Mheshimiwa Rais asije akasikia maneno akawanyima fursa watu wa Kilombero.
Abubakari Asenga kiasili kinasenga ni Wachaga. Lakini wewe huku unaonekana una ngome nzito sana, kwa sababu nimewahi kushuhudia moja kati ya vikao vya CCM ambavyo ulihudhuria, hali ilikuwa hivi. Ngoja tuone kwanza ambavyo watu walikupokea, alafu turudi. Hiyo nguvu unaipata wapi?
Karibu sana katika viwanja hivi vya CCM. Karibu sana makada wetu. Karibuni sana katika viwanja hivyo. Karibuni sana, tunazidi kuwakaribisha.
Hicho ni kitu ambacho kimetokea hapo. Kuna wakati hadi unavutwa kwa sababu watu wanahofia usije kuonekana unafanya kampeni kabla muda wa kutangaza nia haujafika. Nguvu hii wewe Mchaga kutoka huko Kilimanjaro unaipata wapi hapa kwenye ardhi ya Wapogoro, Morogoro?
Unajua katika nchi yetu bana, kabila ni la baba bana. Yaani hata iweje, yani babako hata kama ni Marekani lakini amekuzaa hapa Tanzania, unachukua kabila la baba. Ndio tamaduni yetu ilivyo. Mimi nimezaliwa Ifakara, nimekulia Ifakara, nimesoma Ifakara. Unaona pale kwenye mkutano vijana wengi nilisoma nao shule ya msingi wale. Wengine tumesoma nao ufundi, tumeuza samaki hapa, ndizi za kuchoma, mahindi ya kuchoma. Unaona group lote lile. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani na nimeishi hapa kuliko sehemu nyingine yote. Lakini kwa sababu baba alikuja hapa miaka ya 70 akafanya biashara hapa, akaendeleza biashara zake hapa, sisi tukazaliwa hapa, tukakulia hapa. Nyumbani kwetu ndi hapa. Na baba yetu alipata mama hapa hapa Kipogoro kwa kina binti Chambulilo, na sisi tukazaliwa hapa. Sasa hapa ndo nyumbani mzee. Kwa hiyo Jina la baba lile unalichukua tu kama Asenga, lakini wewe unakuta hata Kichaga hujui, kwa hiyo unajua Kipogoro, Wenga, Wakashina, za ukaya moyo yako ni hivyo.
kitovu kilibaki hapa hapa.
Kwa hiyo tunajua Kipogoro zaidi kuliko Kichaga. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani mzee. Na tumekulia hapa, tumeishi hapa. Ndio maana unaona nilipofika pale ndugu zangu, mama zangu wale waliokaa na baba yangu, marehemu baba yangu, mama yangu, ndio walikuwa wanashangilia pale kusema mwanetu karudi leo.
Okay. Huyu ndo Abubakari Asenga ambaye tunamulika maisha yake akiwa jimboni kwake hapa, ambapo aliaminiwa na chama lakini kura za wananchi hazikutosha. Hebu tujikumbushe Mheshimiwa Rais alivyokuja kumwombea kura mwaka 2015 kwenye mkutano wa kampeni ilikuwaje?
Kilombero oye! Makaribisho haya ni ya kipekee. Na mimi kwa makaribisho haya ya leo nitabaki na deni kubwa sana la kuwafanyia kazi. Sitaisahau Kilombero.
Wangapi tunampa Asenga? Wangapi tunawapa CCM oye?
Ilikuwa mwaka 2015, miaka minne sasa imekatika. Bado mwaka mmoja kwenda kwenye uchaguzi mkuu tena wa kumchagua rais pamoja na wabunge na madiwani. Mheshimiwa Abubakari Asenga, mwenzako Lijuakali, kijana mwenzako alipata nafasi ya kuwa hapa mbunge. Yapi ambao unaona bado hajatendea haki wana Ifakara?
Hajafanya chochote bwana. Hajafanya chochote, na juzi amesema kwenye radio kwamba atatundika daruga, ameanza kupata hasira, kuna wananchi sokoni juzi wanamuuliza maswali, anatukana, amepanic. Yale yote ambayo tumeyapata kwa huyu mgombea ambaye ametangazwa kushinda ni yale ambayo serikali imepanga.
Kuleta fedha za mfuko wa jimbo, kuleta madawa, kuleta barabara, kuleta daraja, ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ubunge ni zaidi ya hapo. Ubunge hakuna hata sehemu moja ameandika hata pepa kuomba kwenye ubalozi hata taa 10 za barabarani. Umeona Ifakara nzima hakuna taa za barabarani. Ameshindwa kuomba hata barabara kilomita 10 za lami, kueleza advantage pepa nzuri kwamba zikijengwa barabara 10 kwa kila kata, kwa mfano kata ya Michenga, kata ya Lumemo au Mbasa au kata zote zinazozunguka Ifakara mjini zikapata kilomita 1 ya lami ya kuingia, mji utakuwa. Hamna chochote alichofanya. Kwa hiyo angekuwepo au asingekuwepo, haya yote yangefanyika tu. Hakuna chochote alichokiongeza. Na ndio nilikuwa nawatahadharisha watu kuwaambia kwamba akiendelea kupost haya mambo anapost kwenye mitandao kumhusu Rais Magufuli kaiba hela 1.5 trilioni. Rais atakuja kupata, rais ni binadamu, atakanyaga waya tu, atasema huyu mshenzi anatoka jimbo fulani, basi sipeleke hiyo barabara aishi.
Na kwa sababu ya hizo taarifa sio za ukweli, anazusha.
Wananchi watalalamika. Hey, taarifa hizo sasa kweli hatuna uhakika. Wewe unasemaje rais amechukua 1.5 trilioni ameiba? Anasema rais huyu kwa sababu asafiri lakini kachukua 1.5 trilioni. Unaona? Kwa hiyo je, angesafiri ingekuwaje? Vitu vile anavyoposti yeye kama kiongozi hapa hakutakiwa kuposti. Yeye anatakiwa kwenda jimboni kugombania ugali wananchi wake wale.
Nataka ndugu Abubakari niwape hasira kidogo ya kujilaumu wanaifakara ya kutokuchagua wewe mwaka 2015. Na nikikutana labda na Lijuakali na yeye nitampa hasira ya kuwafanya wana Ifakara wamchague mwaka 2020 kwa sababu sisi hatubezi upande wowote. Wewe ungekuwa kiongozi kwa hii miaka 4 kuelekea 5, yapi ambayo Lijuakali hajayafanya ungeyafanya kwa kipindi chako?
Mengi sana ningefanya. Kwanza barabara ingekuwa ishaisha hii.
Ya kutoka wapi?
Ya kutoka Kidatu huyo kuja Ifakara ingeisha kwa sababu ya lobbying. Tunapata vituo vya afya, tunapata maji safi, tunapata, kwa mfano rais alivyokuja hapa alipewa hoja ya swala la mafuriko, akaona hamna umuhimu wa kujenga matuta. Lakini baada ya pale hata mbunge ameshindwa kujenga hoja kwamba kuna population ya wananchi kiasi gani Ifakara, kuna umuhimu gani wa kuendelea kutafuta mawazo mbadala ya kuzuia mafuriko yasije hapa, baada ya rais kusema, kwa sababu Rais Magufuli anaongoza kwa hoja. Hakuna kiongozi yote kuanzia mpaka leo amejenga hoja mbadala ya kumshawishi rais. Rais anataka kupeleka hela nchi nzima, lazima rais ashawishiwe anaposema hakuna umuhimu wa kujenga mto hapa, kujenga tuta, ajengewe hoja. Kwa hiyo nataka nikwambie vituo vya afya hapa hakuna, zahanati hakuna, barabara haijaisha, daraja hili Magufuli amekuja amelikazania mwenyewe, fedha za mfuko wa jimbo analeta, anapanga yeye hizo jinsi ya kujigawa. Umeme kuna vijiji haujaenda, umeme unazalishwa Kidatu pale. Rais Magufuli kanipeleka Rombo. Na mimi sijui sema alimpa nini. Lakini ningekuwa jirani hapa ungekuwa habari nyingine, angeshajiuzuru. Kama sasa hivi kabagiza mwaka anasema nimeshatundika daruga, atachukua kiinua mgongo chako asepe. Anakimbia kwa sababu ameshajua ameshapata hela.
Abubakari, nina swali moja.
Njaa tu.
Wewe uko Rombo kule, yuko mbunge Joseph Selasini, lakini kuna wakati umekuwa ukiposti maendeleo ya kule ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya. Hapo amelalamika vituo vya afya hakuna. Unahisi changamoto ni nini?
Changamoto ni mjanja. 30 mimi naweza kusema ni mbunge wa Chadema mjanja. Hata bungeni umeshamsikia anaongea upumbavu. Anaongea kashfa, hakuna, anaangalia watu wake wa Rombo. Anapiga kelele ametulia. Waziri mkuu amekuja Rombo, 30 ameambatana naye kwenye mikutano ya ndani ya nje, wanataniana, wanaongea, anamwambia bana na jambo langu na jambo langu. Rais kapeleka leta 1.5 bilioni, 1.5 bilioni kajenga hospitali ya wilaya. Milioni 500 anajenga aboresha kituo cha afya. Mkuu wa wilaya ya Rombo anashirikiana na mbunge, maendeleo yanakuja. Kwa sababu wananchi, mwisho wa siku wananchi watapata nini? Ndio jambo la msingi. Wewe unapiga kelele kule za kitaifa, siasa za wapi huko? Haziruhusu wananchi wa Kilombero. Utazungumza ufisadi sijui huko. Sisi tunataka wewe kapige kelele bungeni, sisi tupate barabara nzuri. Piga kelele bungeni tupate umeme. Piga kelele bungeni tupate dawa, tupate maji sisi wananchi wako nyumbani. Siasa za kupiga kelele hizo hazituhusu sisi. Kajikombe kombe kule, waziri mkuu, balozi wa China au balozi wa Japani, tupate taa za barabarani. Tupate barabara za lami za kuingia ndani ya mitaa. Jambo ambalo wananchi hawakupata. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ya 30 kweli na huyu hapa. Angalia 30 alivyopita. Japokuwa kule kwa yale mazuri ambayo Rais Magufuli na mkuu wa wilaya wamefanya kule, watu wamekataa kuchukua fomu vijiji 68.
Mlifanya miujiza gani? Maana nyinyi ndo wilaya ya kwanza, halmashauri ya kwanza kutangaza kwamba vijiji vyote CCM imepita bila kupingwa. Nyinyi mlifanya mchezo gani?
Hata diwani wa Chadema nafikiri alianza kusema hivyo. Hakusema wale Wachaga wana umoja. Wanasema huyu rais huyu tumempa kura chache 20,000 hapa. Yule mgombea mwingine yule mzee amempa kura 50,000. Lakini katuletea mradi wa maji, anatuletea kwa kupandisha maji kutoka Ziwa Chala bilioni 38. Kaleta 1.5 bilioni hospitali ya wilaya. Watu wanashangaa, anasema huyu mtu ajabu sana, tumemnyima kura, katuletea maendeleo. Sasa atakayeenda kuchukua fomu ya kugombea kubishana na mgombea wake, huyo ni msaliti. Wote wamegeuka, hakuna. Nataka nikwambie Rombo, kama watu wangeonewa, wangekuwa hawapendi haya mambo yaliyotokea ya kupita vijiji vyote 68, watu wangeingia hata barabarani kuonyesha hasira. Kwani askari si ni wale wale tu?
Wachaga bana. Wachaga pia wana hisia zao.
Wangeonyesha hasira zao, lakini wametulia, wanasema bana, kwenye mikutano wanaangalia clip zangu, wanasema haendelee huyu hata miaka 20.
Tupo kwenye mto Kilombero hapa Ifakara.
CCM ya mwaka 2015 kwa hii miaka minne, wananchi wanaitafsiri vipi kuelekea uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa huu wa mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, likiwa ni swali lako la mwisho kwako?
CCM wananchi ni hapa kazi tu. Nataka nikwambie, ungeuliza wananchi wale waliotupokea pale kwamba tupige kura au Rais Magufuli aendelee. Yaani swali hilo tu asilimia 99 ungekwambia hatutaki gharama ya uchaguzi. Tunataka Rais Magufuli aendelee. Hii maana yake ni kwamba wanakubaliana na kazi anazofanya. Na mimi nilikuwa mwanzoni na hoja hiyo, nilikuwa nawaambia Watanzania, temu ya pili ya Rais Magufuli ni watu kujadiliana. Demokrasia ni watu wengi waamue. Tuulize Watanzania 2020 tufanye kura ya uchaguzi wa rais. Hakuna haja hiyo ya kutumia bilioni 40 50 zikileta huku tusaidie sisi kwenye kumalizia barabara yetu hii. Tunataka Rais Magufuli aendelee kuongoza. Tunaweza tukafanya uchaguzi wa udiwani, wa ubunge huku chini, lakini juu kule tukasema hakuna haja ya kura za rais. Kwa kupanga ni kuchagua. Demokrasia ya kwetu inatokana na maisha yetu tunayoishi. Kuongoza kwa muda wote.
Mmoja kati ya watu ambao walijeruhiwa sana na upepo wa Mheshimiwa Edward Lowassa wakati yuko Chadema ulikuwepo ni wewe. Unaweza ukaielezeaje ile hali ya mwaka 2015? Wananchi wamekuelewa siku moja kabla upepo unabadilika baada ya Mheshimiwa Lowassa kufika hapa Kilombero. Likuumiza na kukutesa kwa kiasi gani?
Mheshimiwa Lowassa alipokuja hapa aliambiwa kuna kijana anaitwa Asenga hapa ni hatari. Akapanda jukwani akasema nichagueni mimi na Asenga. Akawavuruga watu wake. Balaa ikawa kubwa sana hapo. Watu walipewa hela kwenye bodaboda huko akawatundika mabendera, walivuruga vuruga upepo hapo. Na kama unajua kwa kweli kuna athari fulani unazopata mgombea urais akija kufunga kampeni kwenye jimbo lako. Na alifunga Ifakara na akafanya live hapa kwenye vyombo vya habari. Lakini alipofika pale jukwani bana, sijui aliambiwa yule bana, ukitaka kupata kura hapa wewe mtaje huyu jamaa. Akatutaja hapa na video ipo na ushahidi ipo. Akavutaja ile wananchi wakaguna pale, hatumuelewi huyu mzee na nini na nini. Lakini yule mzee karudi nyumbani. Yule mzee ndio alikuwa anaendesha wao watu wote milioni 6 hao wa opposition.
Kwa hiyo kuna uwezekano pia kukutaja kwake kupunguzia kura wewe. Ni bora asingekutaja kabisa.
Yeye yote hiyo ni positive na negative. Ilipunguzia kura lakini ilitusaidia kupata kubaki na kura zetu.
Za Mheshimiwa Rais.
Watu walivyotoka pale wakasema mzee huyu mzee gani huyu? Kwa hiyo tuendelee tuna Asenga wetu. Kumbe mzee mpaka mzee anamkubali Asenga. Na amefika akataja pale jukwani. Ilikuwa mshike mshike.
Okay, moja kati ya changamoto ni hizo, na ndio maana bado hadi leo Asenga yeye unaweza kujiuliza kwamba kwa nini hakushinda. Yeye anaamini kwamba hakutendewa haki na waliokuwa wanahusika na usimamizi ule, hasa kwenye uhesabuji wa kura, kwa maana kura za rais zilikuwepo nyingi na za mgombea anayetokana na chama cha upinzani Mheshimiwa Lowassa zilikuwa chache, inakuwaje mbunge wake anakuwa na kura nyingi kuliko yeye? Ni moja kati ya maswali ambayo bado anakuwa anajiuliza. Na ikiwa ni mwisho wa We Back 2020, niko na ndugu yangu Asenga ambaye naamini nitarudi tena Ifakara, tutakuwa tunaongea sana. Lakini pia
Hapa nyumbani mzee, yani mwakani hapa patachimbika. Yaani kule tunaongea jua linatunguza, hilo jua linalotunguza hilo mwakani lazima tuliombee kivuli, tunataka kivuli.
mwakani Mwakani anaweza akarudi hapa kwa maana ya kwamba yeye ni mwana CCM, anaruhusiwa kushiriki katika mchakato yote ya kugombea au ya kuwasapoti wanaogombea hapa mwaka 2020. Lakini tukumbuke pia hapa bado yuko Lijuakali wa Chadema. Mimi kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuwatafuta wote nisikilize wataongea nini, na hasira za wananchi zitaenda kuamua kwamba Lijuakali mwaka 2020 aendelee au hizo hasira zitaamua zigeuke kwamba hizi hasira zetu na maamuzi yetu tunageuzia upande wa CCM, na je, tuwashawishi CCM wamrudishe Abubakary Asenga tena kama ambavyo walimpa ridhaa mwaka 2015, tusahihishe makosa yetu. Hayo yote waka hapa leo hii kwenye Mtu Kilombero na hapa Ifakara. Mimi ni Korumba Le Babas wa Global TV na hii ilikuwa ni We Back 2020. Unaweza ukatoa maoni yako juu ya huyu aliyekuwa mgombea wa ubunge mwaka 2015 kupitia chama cha CCM jimbo la Ifakara, ambaye alinadiwa na Mheshimiwa Lowassa jukwaani kwamba nichagueni mimi kutoka Chadema na mchagueni Asenga kutoka CCM awe mbunge wa hapa. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.
Double Star.